Habari, kwa jina naitwa Mr. Mangula kutoka katika mtandao wa makazi. Leo nataka tuangalie ramani ya nyumba ID 21652. Ni ghorofa la vyumba vinne, inatumia tofali 6520 kwenye kuta na tofali 2146 kwenye msingi pamoja na bati 124. Ni nyumba ya ghorofa kama inavyoonekana, lakini ghorofa hili upande mmoja liko kwenye mteremko. Kwa upande mmoja inaonekana ni kama nyumba ya kawaida, lakini upande mwingine ni ghorofa. So huku ni nyumba ya kawaida, lakini kwa huku ni ghorofa. Kwa hiyo hiki mtu akiwa huku anaona kipo ni kinyumba cha kawaida. Kwa hiyo huku iko juu, lakini pia kuna basement. Ni nyumba nzuri kama inavyoonekana, kama tulivyosema ina basement ambayo inaonekana namna hii hapa. Inavutia, iko katika staili fulani ambayo sio mbaya. Nyumba kubwa inapendeza, ni nyumba ya staili fulani, ipo cool. Kama una kiwanja kina mteremko, nyumba kama hizi pia zinakuwa zinafaa. Sasa tuangalie kiwanja chake kilivyo, inahitaji kiwanja gani? Nyumba kama hii kiwanja chako hakitakiwi kupungua mita 18.5 urefu na upana mita 16.6, lakini pia ukubwa wa kiwanja usipungue square mita 751. Lakini kwa mtu anataka kuwa na kiwanja cha kujiachia, basi kiwanja chako cha kujiachia cha kujitosheleza kisipungue square mita 1202. Ni vizuri ghorofa uliweke kwenye kiwanja ambacho ni kikubwa. Sasa tuje tuangalie ramani ya nyumba jinsi ilivyokaa. Ramani ya nyumba imekaa namna hii. Sasa uweze kuona hapa kwenye website yetu ambako umekuwa mwanachama. Jiunge wanachama kwenye website yetu sehemu yote ambapo pameandikwa membership au wanachama, then uweze kuona makisio gharama pamoja na ramani hii kama ambayo unaitazama sasa hizi. Sasa hii ni ghorofa la basement. Kwa hiyo hii ramani ya juu ya kwanza, hii ni basement. Hii ni basement ambayo unaenda kuitazama hapa, ambapo ni upande huu wa chini. Ni hichi kisehemu cha chini. Sasa hili jiko unaliona hapa, hii ni jiko hapa, hii ni sehemu ya jikoni. Sehemu hii ya jikoni ni hapa. Alafu hapa mbele hapa ni jikoni, alafu hapa ni eneo la mbele. Sasa nikiingia hapa hizi ngazi hapa, nikiingia hapa pap pap, nakuwa nimeingia kwenye hii veranda hii. Alafu then nakuja kwenye corridor, nakuja hapa kuna mini living room, kisebule pamoja na dining pamoja na jiko. Ni kama American style fulani, open kitchen pamoja na store yake iko hapa. Alafu hapa nakuja tokea kwenye veranda ya jikoni. Kwa hiyo it means naingia hapa ndio kutokezea huko. Then baada ya hapo, hapa kuna corridor. Hii corridor ukija hapa kuna public toilet iko kwa pale, ambapo ndio dirisha hili hapa. Hapa ndio hii moja ni store, dirisha nyingine la store, nyingine la public toilet. Dirisha nyingine la store, nyingine la public toilet. Alafu then hapa kuna chumba cha wageni ambacho ndio dirisha lake hili hapa. Alafu hiki chumba kimepakana na ukuta ambao unazuia udongo usianguke huu hapa. Alafu then hapa pia kuna ngazi. Unapanda hizi ngazi juu, unakuja kutokezea hapa. Kwa hiyo nikipanda hizi ngazi juu nakuja kutokezea huku juu. Sasa nikitokezea huku juu na kuja kutokezea hapa. Hichi kisehemu hichi ndicho ambacho kinaonekana kiko kwa huku juu peke yake, hiki hapa. Hivi vyumba vya hapa pamoja na hivi vyoo viwili, haya madirisha mawili ndio hivi hapa vyoo viwili. Kwa hiyo hichi kisehemu ndio ambacho kiko juu. Kwa hiyo naje kutokezea hapa, then nikija hapa kuna chumba na choo chake, chumba na choo chake. Alafu then ninakuja hapa kuna hii corridor, alafu hapa kuna sebule iko hapa, alafu then pia naweza nikatoka huku nje kwenye veranda ya nje. Veranda ya nje ambayo naitazama ndio veranda huku. Hii veranda hii hapa. Kwa maana kwamba nikitokea hapa, hii veranda hii ndio iko juu ya hapa kwenye entry veranda, ambapo ndio eneo hili hapa. Then nikitokea kwenye entry veranda hapa narudi kwenye corridor, nikija hapa kuna chumba kikubwa kwa ajili ya master. Hii master bedroom ambapo hapo kuna makabati ya kuvalia nguo, alafu pia kuna choo na bafu lake liko hapo. Kwa hiyo alafu pia kwenye master bedroom kuna sehemu ya mapumziko, master veranda. Kuna balcony ya mapumziko ambayo ndio hii hapa yenye hivi vingazi ngazi. Kwa hiyo ni balcony ya huko ambayo sebuleni, balcony ya chini, alafu ni balcony ya kwenye vingazi ngazi. Sasa Ukiangalia hii nyumba jinsi ilivyo, ni nyumba nzuri inayovutia, inayopendeza, iko vyema. Kama tulivyoona, mtu mwenye kiwanja ambacho kiko mteremkoni inafaa zaidi. Sasa kwa nyumba kama hii, je, inagharimu kiasi gani cha gharama kujenga? Sasa hizi ni gharama kwa kutumia contractor, ni gharama ya vifaa plus ufundi, yaani gharama ambayo utamlipa contractor wako aweze kujengea vifaa, ufundi na kila kitu pamoja na faida yake. Haya ni makisio ya gharama. Inaweza sio exact, lakini ni kupatia mwanga. Sasa msingi ni dola 25,000. Frame ni beam, slab pamoja na columns ambazo ni dola 21,000. Alafu stairs ni ngazi ni dola 2,000. Walling ni kuta dola 10,000. Roof ni dola 17,000. Ukijenga foundation, frame, stairs, walling, roofing, paa, kuta, ngazi, ili restructure hizi beam, slab na columns pamoja na msingi, unakuwa umekamilisha kujenga boma la nyumba yako. Kwa hiyo nyumba yako inakuwa limeshasimama. Sasa kujua makisio hivi vingine, sio window, door, finishing, plumbing, jiunge wanachama kwenye website yetu. Sasa hivi vipengele vya boma, foundation, frame, stairs, walling na roofing, vinagharimu dola 76,000, ambao dola 76,000 ni sawasawa na Tanzania shilingi ngapi? Dola 76,000 ni sawasawa na shilingi za Kitanzania milioni 178. Au kama Congolese franc ni Congolese franc milioni 152. Nigerian naira milioni 31, South African rand milioni 1,100,000, au Burundian franc milioni 152, Rwandan franc milioni 75, Ugandan shilingi milioni 272, Kenyan shilingi milioni 8,300,000. Kwa hiyo hayo ni makisio ya gharama ya kujenga boma la hii nyumba. Lakini hizi pesa unaweza kukopa benki kwa kama vigezo vyako vinakuruhusu kwenye benki yako kwa riba ya 20%, kwa riba ya 14% kwa muda wa miaka 20, utalipa hii pesa kwa muda wa miaka 20, basi mshahara wako usipungue dola 2539, na kila mwezi utakuwa unapata ni around kama dola 846. Haya ni makisio ambapo hii ukiangalia ni sawa sana Tanzania shilingi kwamba mshahara wako usipungue milioni 5,800,000 na kila mwezi utakuwa unalipa milioni 1,900,000, utakuwa unapata milioni 1,900,000. Au kama unataka uwekeze kwa njia ya kujenga, amini kwa ajili ya uwekezaji kilimo, unaweza ukalima hata maparachichi, avocado kwa muda wa miaka misimu miwili. Kwa hiyo it means itabidi ulime ekari 12 za maparachichi kwa muda wa misimu miwili, au kama ni misimu mitatu basi ulime ekari 10, ekari 8 kila msimu. Faida yake ambayo utapata baada ya kuvuna na kuuza, ukikusanya utaweza kupata hizi dola 76,000. Au kama una bodaboda unataka uziendeshe kwa muda wa misimu mitatu, inabidi uwe na bodaboda 24. Kwa hiyo mipango tunakupatia hivi ni kuonesha kwamba ukiweka mipango na nia na madhubuti, ukaweka kwenye kilimo chako, kwenye biashara yako, ukawa uko strategy, umependa nyumba, ukaweka strategy mbalimbali, utaweza kuzipata hizo pesa na utajenga nyumba nzuri inayopendeza. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba ni vizuri hizi gharama uweze kuzikubali. Actually ni rough estimate, lakini zinakuwa zinaakisi kitu fulani. Lakini sasa usipokubaliana hizi gharama ni vigumu kuweza kujenga nyumba. Utajenga nyumba ambayo haipendezi kama tunavyoiona hapa. Sasa sisi lengo letu ujenge nyumba ambayo sisi hata sisi tukija tukisema hii nyumba ambayo ni sisi tulidesign, I say inakuwa inavutia, sio wenyewe unasema do, I say imekuwa ni nzuri zaidi ya sisi tulio design. Kwa hiyo jenga nyumba, njoo kwenye mtandao wa makazi, tafuta ID 216 21652, lipia. Ukishalipia ndani ya masaa 24 utaweza kupata ramani yako. Then baada ya hapo anza taratibu zako za ujenzi kidogo kidogo mpaka unakamilisha ujenzi wa nyumba. Especially kwa sisi wa Afrika tunajenga kidogo kidogo. Wengi unakuta mikopo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kidogo kidogo, ukipata hela kidogo unaanza msingi kidogo kidogo mpaka unamaliza. Kwa hizo gharama zisikuogopeshe. Asante kwa kunisikiliza. Subscribe kwenye channel yetu, mjuze ndugu na rafiki, na karibu kwa maswali hapo chini.